Wakati watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni katika kipindi cha elimu ya afya kwa umma. Na siku hii ya leo, mtazamaji, utapata fursa ya kuweza kuangalia lishe ya mama mjamzito na anayenyonyesha, tuweze kufahamu umuhimu wake, lishe hiyo ina faida gani kwa mama mjamzito. Na siku ya leo katika kipindi chetu tunaye Bi Sikitu Simon, yeye ni kaimu mkurugenzi idara ya elimu na mafunzo ya lishe, taasisi ya chakula na lishe. Karibu sana Bi Sikitu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Na hebu tuangalie lishe maana yake nini hasa, tukianzia hapa kwa tafsiri ya mtazamaji kwa haraka haraka.
Lishe maana yake ni kwamba unakula chakula chenye mchanganyiko wa vyakula mbalimbali kwa uwiano sahihi. Kwa hiyo sio lishe kwamba unakula ugali mkubwa, mboga kidogo au nini. Unakula chakula kutokana na mchanganyiko mbalimbali unaokubalika kwa uwiano sahihi.
Sawa, tuangalie lishe kwa mama mjamzito na anayenyonyesha. Lishe yake inatakiwa iwe vipi, kwa namna gani, na hiyo lishe inamsaidia vipi huyo mama pamoja na mtoto wake?
Asante sana. Lishe kwa mama mjamzito na anayenyonyesha ni kwamba mama mjamzito anatakiwa kula chakula kutoka kwenye makundi mbalimbali ya vyakula. Tuna makundi matano ya vyakula. Kundi la kwanza ni vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi pamoja na ndizi. Mfano wa vyakula hivi ni kama ugali, mchele, mtama, mihogo, magimbi, viazi na kadhalika, vitu vinavyoambatana na hivi. Kundi la pili ni kundi la asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Nikiongelea hapo mifano yake ni kama nyama yenyewe, samaki, dagaa, wadudu, mayai, maziwa. Kundi la tatu ni mboga mboga. Mboga mboga zote kama mchicha, kabeji, mboga za aina nyingi, kisamvu, zote zinazopatikana katika maeneo yetu husika. Na kundi la nne ni matunda. Matunda yale ya asili pamoja na yale matunda mengine ambayo tunalima wenyewe, mapapai, maembe, machungwa, ukwaju, ubuyu na kadhalika. Na kundi la nne ni kundi la mafuta, sukari na asali. Kundi hili tunashauri liliwe kwa kiasi kidogo. Kwa basi mama mjamzito na anayenyonyesha anapaswa kula chakula kutoka kwenye makundi hayo mbalimbali. Anapoandaa mlo wake, angalau kuwe na makundi angalau manne ya chakula. Kwa hiyo basi mama mjamzito anashauriwa kula mlo mmoja zaidi ya milo ile ya kawaida. Kwa kawaida tumezoea kula milo mitatu ambayo tunasema breakfast, mlo wa mchana na mlo wa usiku. Lakini mama huyu tunashauri ale mlo mmoja zaidi ya ile milo ya familia ya kawaida.
Kula mlo mmoja zaidi ya ule unamsaidia nini huyu mama mjamzito?
Huyu mama inamsaidia kwa sababu tukumbuke kwamba huyu mama ni mjamzito, kwa mahitaji yake ya kilishe yameongezeka kutokana na kile kiumbe kilichopo kwenye mwili wake. Kwa hiyo basi huo mlo unamsaidia kuweza kumuongezea virutubishi zaidi na vile vile katika ukuaji wa mtoto. Kitu kingine huyu mama mjamzito anachoshauriwa asisahau kumeza vile vidonge vya kuongeza damu.
Lakini kuna baadhi ya kina mama wajawazito tumekuwa tukishuhudia, hata mimi naweza nika declare interest pia vile vile nimewahi kushuhudia kwenye familia yangu, mke wangu mimi, kwamba mama anakuwa anachagua vyakula kwamba nataka chakula hiki, ukiniletea chakula hiko hataki, nataka chakula. Wale kina mama wanachagua vyakula, mnawe katika kundi gani la hatari katika swala zima la vyakula hasa lishe?
Asante sana. Tukumbuke kwamba wale akina mama ambao wanachagua chakula labda chakula cha aina moja tu, wanapata athari moja ya kwamba anakuwa anakula hicho chakula ambacho hakitoshelezi mahitaji yake na yale ya mtoto. Kwa hiyo hapo madhara yake ni kwamba anasababisha kile kiumbe kilichoko tumboni kisiweze kukua vizuri, na yeye mwenyewe anaweza kuja kupata madhara kwa kukosa baadhi ya virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye makundi mbalimbali ya chakula, kwa sababu hamna chakula cha aina moja ambacho kinajitosheleza kwa kila kitu. Na ndio maana tumesema yale chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi mbalimbali. Kwa hamna kundi moja ambalo linatosheleza mahitaji yote ya kimwili.
Pamoja na umuhimu wa vyakula hivi ninavyosema, lakini kuna sehemu zingine kuna uhaba wa chakula au akina mama ambao wanakabiliwa na uhaba wa chakula, ingawa mwaka huu tunaambiwa kwamba Tanzania tumelima vyakula vingi vya kutosha mpaka tunaomba fursa kwenda kuuza nje ya nchi.
Inakuwaje kwa wale ambao wanakabiliwa na vyakula ambavyo vinahitajika kwa mama mjamzito ambao vinahitajika kiafya sasa?
Vyakula vinavyohitajika kiafya sio gharama kiasi hicho, kwa sababu tunamshauri mama ale vyakula vinavyopatikana katika mazingira husika. Kwa mfano, naweza nikatoa tu mfano mmoja. Mama anaweza akapika ugali, akapika na dagaa na mboga za majani na matunda. Ugali unagharimu kiasi gani? Dagaa hizo fungu ni shilingi ngapi? Mboga za majani zingine hatuhitaji hata kununua. Hata matunda mengine hatuhitaji hata kununua kwa kina mama wa kijijini. Kwa mfano ukwaju tunahitaji kununua kijijini. Mapera tunahitaji kuyanunua kijijini. Lakini nadhani hapa ni swala la elimu, wala sio kwamba uhaba wa chakula ndio unasababisha mama ashindwe kula ule mlo mchanganyiko.
Sawa sawa, narejea kwako tena. Umesema swala la elimu. Swala la elimu, nyinyi kwamba mmetoka elimu na mafunzo ya lishe katika taasisi ya chakula na lishe. Jitihada gani sasa mnazifanya katika utoaji wa elimu hasa hususan katika maeneo ambayo tunaamini kule vijijini? Unajua elimu wakati mwingine tunazungumza mimi na wewe hapa mjini, lakini kule vijijini wakati mwingine kuna changamoto ya upatikanaji wa elimu kwa haraka. Mnafanyaje katika yale maeneo ambayo upatikanaji wa changamoto ya elimu inakuwepo?
Kwa sasa hivi tumejikita kutoa elimu ya kuweza kubadilisha tabia kwa kina mama au tabia katika jamii kuhusiana na masuala mazima ya ulaji unaofaa. Tumekuwa tukitumia njia mbalimbali. Tunatumia mkoba wa siku 1000. Ule mkoba wa siku 1000 umesambaa katika maeneo mengi Tanzania. Ule mkoba unafanya kazi kwa kutumia vikundi vya kina mama. Kwa basi kinachotokea kwamba wale akina mama tunaita wa siku 1000 au familia zenye watoto wa siku 1000. Nikizungumzia siku 1000 namaanisha nini? Ni kuanzia pale mimba imetungwa mpaka mtoto anafikisha miaka 2. Kwa mama mjamzito anakuwa kwenye kile kikundi pamoja na baba au mlezi bibi mwenye mtoto wakati wa chini ya miaka 2 anakuwa kwenye kile kikundi. Kwa hiyo kwenye kile kikundi kuna kitendea kazi ambacho kinaitwa mkoba redio, unawaelimisha kuwapa elimu ikiwa na mwongozaji, wanapata elimu. Ile elimu anayoipata inasambaa na kwenda kwa watu wengine. Vile vile kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya kuna watu ambao wamefundishwa kule, wanawapatia elimu. Na vile vile kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na wenyewe wale wamepata mafunzo mengi kuhusiana na masuala ya lishe. Kuona wale nao wanajaribu au wanajitahidi kuweza kuwaelimisha akina mama wajawazito na familia zao kuhusiana na masuala mazima ya ulaji.
Kutokana na elimu ambazo mnaendelea kuzitoa mara kwa mara sasa, kwa tathmini ambayo mnaifanya, ulaji wa kina mama kulingana na lishe zao hasa wajawazito, hali ikoje kwa sasa nchini Tanzania?
Angalau kwa sasa hivi akina mama wengi wameanza kutambua umuhimu wa kula vyakula vya aina mbalimbali kipindi wanapokuwa wajawazito na kipindi wanaponyonyesha. Angalau sasa hivi tunaanza kuona mabadiliko.
Mama mjamzito akila vizuri kulingana na utafiti na takwimu na utaalamu wa kiafya, inamsaidia nini wakati wa kujifungua?
Sawa. Mama mjamzito anapokula vizuri, kwanza inamsaidia kuondokana na athari za kupata utapiamlo kulinganisha na yule mama ambaye hali vizuri, yani hali mlo mchanganyiko kama ulivyosema kwamba labda kuna mama unakuta anakula aina moja ya chakula. Kwa yule mama anayekula aina moja ya chakula yuko kwenye hatari ya kupata utapiamlo. Na mama mjamzito akishapata utapiamlo atajifungua mtoto mwenye utapiamlo. Kwa kama amejifungua mtoto mwenye utapiamlo, ina maana yale madhara yataendelea kumkumba mtoto pamoja na mama. Yule mama yuko kwenye athari ya kujifungua mtoto kabla ya umri ya mimba kufika muda wake. Yuko kwenye athari ya kujifungua mtoto mwenye uzito pungufu na huyo mtoto mwenye utapiamlo. Na tufahamu kabisa kwamba mama akijifungua mtoto mwenye utapiamlo, shida inaanza, yule mtoto atakuwa anaugua mara kwa mara. Kwa hiyo mama yule hatakuwa na muda wa kwenda kufanya shughuli zingine za kuzalisha.
Kutokana na athari ambazo umeziainisha sasa, unamwambia nini mama mjamzito kwa sasa ambaye anatazama kipindi hiki cha elimu ya afya ya jamii ili kuweza kujifunza sasa na kuweza kujinasua na mustakabali wa changamoto hizi za kumnasua yeye pamoja na mtoto aliyokuwa naye tumboni?
Ninamshauri mama mjamzito na anayenyonyesha wale chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi yote matano, kwa sababu vyakula hivyo havina gharama sana na vinapatikana katika maeneo yetu husika, na kila kundi lina kazi yake. Tukianza na ile kundi la jamii ya nafaka, mizizi pamoja na ndizi za kupika, lile linaupatia mwili, linatoa nishati kwa wingi, kwa hiyo linaupatia mwili nguvu. Kwa lile kundi lingine, kuna kundi linaulinda mwili na kujenga mwili.
Kundi lile la asili ya wanyama na mikunde kwao lina ulinda mwili, linaujenga mwili, na yale makundi mengine mboga mboga pamoja na matunda yanaukinga mwili dhidi ya maradhi.
Tukifikia ukingoni mwa kipindi chetu sasa, unawaambia nini watazamaji kuhusiana na mipango mkakati ambayo mliokuwa nayo ya kuendelea kueneza elimu mbalimbali ya umuhimu wa lishe kwa mama mjamzito?
Wanajamii nawaambia kwamba waendelee kupokea elimu inayopatikana katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma ya afya, na vile vile waweze kuingia kwenye vikundi hivyo vinavyotoa elimu ya lishe kwenye maeneo waliopo. Maeneo mengi hii elimu imeshafika na hivyo vikundi vipo.
Asante sana Bi Sikitu Simon, huyu ni kaimu mkurugenzi idara ya elimu na mafunzo ya lishe, taasisi ya chakula na lishe, ambayo tulipata fursa kuweza kuzungumza naye kuhusiana na lishe ya mama mjamzito na anayenyonyesha. Tumepata fursa mtazamaji kuweza kusikiliza mengi na kujifunza vitu vingi, hususan kwa wewe mama mjamzito kwa sasa ambao unapaswa kuzingatia lishe bora kwa lengo la kumnusuru mtoto uliokuwa naye tumboni pamoja na afya yako kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, nikusihi mtazamaji endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali kuhusiana na elimu ya afya ya jamii. Utapata mambo mengi sana ya kujifunza kupitia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala mbalimbali ya afya ya binadamu ambao viko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Asanteni sana.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na UNICEF.